Nimekuja na mpango mpya huo wa kuhakikisha tunamdhibiti Butua.
Hivi wewe unajua kiasi gani mimi nataka wale watu waachane? Eh? Yaani faraja yangu mimi ni kumwona Aisha ameachana na Butua, na kwa sababu ni matakwa ya mwanaume wangu na ninampenda kupita kiasi, basi niko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Hivi wewe unavyoniangalia mimi sivutii?
Eh?
Nimekwambia hivi sivutii.
Ah, uko super. Yaani una kitu.
Sasa basi, huu mchezo nitaucheza mwenyewe. Kuanzia leo hautokuwepo katika mpango wangu. Naomba utoke.
Ah, kwa hiyo twende.
Wapi? Nimekwambia kuanzia leo huu mchezo naucheza mwenyewe. Naomba utoke.
Ah, sawa bosi. Kumbe sauti yako aga inakuaga kubwa. Okay. Bye.
Kwenda huko.
Kula basi.
Tengine nimekuja mjini ile shemeji je kununulia hivi.
Umeona eh? Hata vijulia wapi wakati yule Msukuma kazi yake miogo. Eh? Kwa bada wale. Utakomaa wewe wakati wewe bado mteke mteke mbichi. Toto laini. Kula basi.
Unanichanganya kweli yani.
Dididididi. Nyam. Napenda kula basi. Ai. Ah, kula yote. Mm.
Kuku naye ni tamu.
Mm. Unaonaje?
Na enjoy.
Bado nahama tu. Bado utaniacha.
Hapa sikuachi hapa.
Mm?
Bibi Kauye, mjumbe wa mjini, akilitaka lake sijui utasema nini.
Odi.
Karibu.
Bila shaka hapa niko mwanaume wangu eh?
Repeat again.
Samani. Hapa nyumbani kwa Butua eh? Mwanaume ambaye aliniacha akanitelekeza nikiwa peke yangu guest. Alafu ni mwanaume ambaye nampenda. Nikaona bora nije nimfuate huku huku.
Bila shaka hapa ni kwake. Karibu ndani.
Wewe ni mfanyakazi wake? Maana aliniambia ana mfanyakazi mrembo, mzuri.
Yeah. Mimi ni mfanyakazi. Karibu.
Jamani, mbona unatoka kama tumegombana, afu unatoka kurupu kurupu na hiyo sura vipi sasa? Kana iloni mpita kwenye moto.
Ili jiji mimi nishaanza kuliona la moto tu, bora nirudi kwetu tu. Kwa sababu kila ninapoenda mimi inaonekana kama vile kirusi. Kila sehemu sitakiwi, sitakiwi, sitakiki. Humu ndani huyo mjukuu wako huyo namuona kabisa ananikunjia. Yaani ni kialo ya korosho. Yaani kana kama tuna ugomvi kama vile tuna shida mtu ya.
Kwani wewe tatizo lako nini? Eh? Wewe hapa umemfuata mjukuu wangu au umenifuata mimi?
Na shida yake ni kwamba naishi naye ndani. Alafu watu wafupi na wajua mimi wanakuwa na roho, wanakuwa na roho mbaya kweli. Alafu maamuzi yao ya haraka haraka. Ashindi kunikisomea panya yule.
Wewe ataanzaje? Wakati mimi nakumiliki wewe, yeye anaingiliaje kati mimi na wewe mapenzi yetu eh? Sikiliza nikwambie mpenzi. Hivi unajua wewe bado hujapata. Kwa hiyo hutakiwi kuwa na hasira, eh? Mtu anaokuwa na hasira amepata. Mtafutaji achoki bwana, ukichoka umepata. We nini? Bado kabisa mpenzi, haujalizika.
Kulizi.
Chiki, chiki. Ah! Ah, chiki, chiki. Mlamu. Nzuri hiyo. Yaani hiyo nzuri nimeipenda.
Kiduchu, naomba leo usirudi, ubaki kwa mjomba.
Mume wangu. Jamani, kwa nini sasa ulinikimbia ukaniacha mwenyewe kule guest? Hmm? Ulihisi hapa mimi sitakufahamu, si ndio? Ila yote na yote nimeshakusamehe ulichonifanyia.
Wewe umechanganyikiwa? We nani?
Ha? Yaani mimi leo nichanganyikiwe? We vipi?
Usiniguse Butua. Don't touch me. Malaya mkubwa wewe. Na hii utasema nini? Hivi kwa nini unapenda kuniumiza? Ha? Kosa langu ni kukupa moyo wangu, si ndio? Kwa nini unautia dosari moyo wangu? Nimekukosea wapi wewe mwanaume? Kwa nini unapenda kuniumiza kila siku? Hivi unajua kama naumia, lakini unamtambulisha mwanamke wako nje, mimi dada wa kazi. Kweli mume wangu?
Hmm? Yaani kumbe una mwanamke mwingine hapa? We kumbe ni mnyama eh?
Hizi ndo faida za kuwa mboi. Wewe umekaa miaka yote huko mjini hujapata vitu kama ninavyopata mimi. Sura yako ngumu kama unataka kufa.
Wewe sikia sasa, acha ujiko na wensamboi gani mjinga wewe. Yaani wewe jeba. Umekutana na mjumbe jeba. Yaani mmekutana vijeba. High level wajinga kweli nyie.
Sasa hujamuona mjukuu wake.
Kwanza hapa umefuata nini?
Kama nilivyosema, nilikuwa napita hivi mtaa kati. Nikasema pale si kwa mjumbe, ndio nimekuja kukusalimia. Lakini nilichogundua kuwa mimi kesi za Simba nilikuwa napeleka Yanga. Kumbe ndo maana nikileta makesi yangu hapa stoboi. Kumbe kuna hiki kinachoendelea hapa. Sasa sikia mlamu. Mimi nikuombe tu tena kwa moyo mmoja, moyo mkunjufu. Nikiwa nimekula suti langu la Karume, sawa? Huku ndio huwa unakaa ili mimi na dada yako pale tutafute wajomba. Yaani nikutafutie wajomba zako.
Hilo swala mimi haliwezekani kwa sababu nimetoka nyumbani. Niende mazumuni kuja kwako. Tena sio kwako. Kule namfuata dada yangu, mimi sikufuati wewe. Nimekuja kumsalimia dada na kaa kwa dada. Kwa hiyo huwezi kunizuia mimi kwenda kwa dada yangu. Wewe nani?
Sasa sikia wewe mjinga, wewe chitoholi nisikilize. Huo ujinga wako huo na huo ubishi wako ndio utakuponza. Na kama ukija pale tukiendelea kubanana, asiponitafutia watoto dada yako utanitafutia wewe mjinga.
Mjomba unaona dharau, sina kankana.
Wewe, hebu ondoka hapa. Toka. Nimekwambia toka. Hawa si wanakukanda, mimi nitakukanda kwa sheria. Toka. Toka bwana, wewe Msukuma utaishia sehemu mbaya nakwambia. Hii sio zizi ile kusema ukuje kuangalia ng'ombe zako. Kwanza mwanzo wa kunisalimia mimi umeanza lini?
Mimi sitaki kusalimiwa na wewe Msukuma. Toka! Kasukuma wenzio kwa Wasukuma wenzio kawasalimie. Ondoka kwangu. Mpuzi huyu.
Unataka kubishana na serikali?
Huyu mjinga, hebu ona sasa maisha gani? Mwanamume mwenzio eti anasema azae na wewe. Kweli sheria? Sasa amekutukana hapo.
Kuntukana kweli kantukana, lakini mimi bwana niache tu niende zangu kwa sababu huyu shikaji namuona kabisa mjukuu wako navuko niangalie, yani naona kabisa huyu muda wote anataka nitumbua tumbua.
Wewe, alda utumbua huko na mimi tulie bwana. Sumalizika lakini.
Unapenda kunidanganya tu, unapenda kunilainisha tu.
Sikiza nikwambie, wewe nenda kachukue nguo zako uje tupoze hapa. Wewe ndo unataka nikuwe baba mjengo, baba house, father house. Ndo unakuwa wewe, sawa? Achana na mjukuu huyo, huyo mimi namdhibiti.
Ah,
Hata ukiniambia mimi nimfukuze niko tayari kwa ajili yako.
Kikifukuze kitaenda wapi kikifukuze?
Wewe huwezi jua, hata kikienda chokolao huko sina nusu nini.
Mimi nakuelewa, lakini mimi nikienda kule inabidi wewe ndo unifuate kwa sababu wewe ndo mwanamke na wewe ndo nikinipenda ndo utanifuata.
Ah, ushaanza kudeka. Kulinga sasa hivi. Ah. Chinga eh. Chinga ni papa sieki na ndani yone raha. Toto chani huo mwaka huu.
Butua, wewe umalaya upo kwenye damu. Mara ya kwanza nilikufumania na yule mwanamke na bado ukaona itoshi, ukampa mimba. Na hili tena hapana, siwezi kuvumilia. Wewe umekuwa sababu ya maumivu yangu, utakuja kuniua.
Aisha, haujanipa nafasi ya kuzungumza. Nipe nafasi ya kuzungumza tafadhali.
Unahisi unaweza kuzungumza tena? Au labda utaongea nini nikakuelewa tena? Hapana. Nisikilize. Naomba tusitishe haya mahusiano.
Aisha, I don't get you baby.
Nisikilize. Ninaomba uingie ndani ukachukue kila kitu chako. Na pia unipe talaka zangu tatu.
Please. Hebu naomba tuzungumze. Njia pekee ni kuzungumza mimi na wewe mke wangu.
Out Butua!
Yaani mpenzi, leo nahitaji ulale mpaka asubuhi. Hakika umenifurahisha sana Deko. Na hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka toka mwanzo. Na ni rahisi tu.
Baby, laiti ningejua kufanya hivi kwa haraka kungerejesha amani yetu. Afu kukakupa na wewe furaha kama hivi, ningefanya kwa haraka zaidi. Hata nisingejisumbua kuwapa watu kazi.
Basi leo hakuna kulala. Yaani hapa ni ile kampa kampa tena mpaka asubuhi. I'm so happy.
Baby, nikupikia nini leo? Maana I'm so happy. Amani imerudi katika penzi letu.
Inabidi tusitishe wewe kuja hapa kila siku. Kumbuka wewe una kwako na mimi pia nina kwangu.
Jamani.
Inabidi tutenge muda maalum wa mimi na wewe kukutana, na si kila siku.
Abi, I need you close.
Deko, kuwa mwelewa, ndio mwanamke ambaye mimi ninayemtaka. Mimi nadhani ufuate kile ambacho mimi nimekwambia. Unaweza ukafanya usafi then ukaondoka, na unajua wapi funguo inakaa.
Hot kiss, hot kiss, hot kiss. Busu la moto, busu la moto. Hot kiss, hot kiss, hot kiss.